Bwana asifiwe.
Amina.
Praise God. First of all, maybe acha nishukuru Mungu kwa umbali huu amenifikisha. Ushuhuda wangu si eti unknown.
Ni gani? Ni gani? Ah, tuambie.
For me, toka nikiwa 12 years kuna uvimbe nilikuwa nao on the left side, so ilikuwa inanisumbua na kuwa na pain. Sijawahi ongea na mtu yote, hata sijawahi enda but nilikuwa naaminia Mungu siku moja itafika huo uvimbe utaondoka. Praise God. But last week on Friday kuna kitu kilifanyika. I see done like a doctor. She came on a dream.
Last week Friday before harusi aliona ndoto kama daktari amekuja kwa ndoto.
Nikakuona umevaa hiyo nguo za white, uko na
Oh, mimi si daktari mwingine, ni mimi daktari. Oh, sawa, nikaja daktari. Asante.
so ulikuwa na vitu vya, nikaona unapanga panga vitu vya operation nini na nini, but nikastuka, but sikuamka. Bado nikasikia usingizi mzito, na kuna watu walikuwa wanaongea, lakini nasikia niko usingizini. Nikaona vile unafanya ukanifanya operation na but nikashukuru Mungu sababu nilisema kile Mungu anafanya acha kifanyike. Ikafika kama saa 9, so nikasikia tu naambiwa amka. Nilikuwa wakati wa nilikuwa na periods. So nikatoka nikaenda tu kwa choo. Yaani kitu niliona hata sikuamini, ile growth ilikuwa inamea na ulikuwa ukishika hivi unaisikia ilitoka kama nyama. I bless the Lord.
Ulipiga picha?
Niko nayo kwa picha.
Ilete, ilete. Hebu ilete. Wa? Yaani nilimtokea kama daktari kwa ndoto, nikamfanya operation kwa ndoto. Na akiamka akaamka akaenda akatoa hiyo growth. Geukia jirani yako, mwambie crusade twende. Support hiyo crusade. Kuna wengi wanangojea mambo kama hayo kuyaona. Si kitu cha kawaida hicho. Si kitu ya kawaida. That's a great testimony. Nani huyu anaongea? Mbona unanungunika hivyo kwa vyombo? Ni mtoto? Ni nani? Oh, ni simu. Oh, ni simu hii ndio inanungunika. Haleluya. Hebu unaweza ukawatumia, tunaweza tukaituma tukaweka kule. Hebu tuma nani, tuma kwa namba gani? Tuma kwa namba yangu alafu niwaforwardie. Nitume kwa WhatsApp sasa. Ndio wengine waone, wasione hii koko ni propaganda pasa walipanga. Inaweza kuwa hata si nyama, inaweza kuwa alienda akakata mbuzi ya harusi kesho yake alafu akasema ni growth. Maana imagine usiku kesho yake anafanya harusi, usiku anafanya operation ya kiroho. Unaona muujiza huo? Hiyo hata imenisha. Na hiyo ushuhuda ushuhudie Jumapili. Kuna watu wakisikia hizo vitu wanasikia kutilika moyo.
Praise God. So namshukuru Mungu sana kwa sio kitu imenisumbua toka nikiwa 12 years. Sasa ikawa naenda ikikua ikikua.
So you mean wakati ulipoota, uliota nimetoka usiku nimekutokea kwa ndoto nimevaa kama daktari. Alafu nikawa nakufanya operation. So ilipofika saa 9 usiku ukasikia sauti imekwambia
Nikaambiwa inuka, amka.
amka.
Sasa nikasikia saidia, ndio nikaenda chooni sasa ndio nikapata.
Ha? Ukakuta hiyo growth imeanguka. Hebu iweke pale uione. Endelea kutoka hapo. Na imekaa for how many years?
Toka nikiwa na 12 years.
12 years. Growth iko kwa tumbo.
Kwa this side kwa.
Upande huo for 12 years. Growth ilikuwa kwa upande huo.
Nikiwa na 12 years.
Akiwa na 12 years. Sasa hivi uko na 8 ngapi? Sasa hivi uko na ngapi?
Niko na 30.
30. Kwa hivyo 30 minus 12 ni ngapi?
20.
Walimu wa hesabu. Kwa hivyo hiyo growth imekaa for 18 years. 18 years growth ilikuwa kwa tumbo. 18. Umeiweka kule, tunaingojea. Inakuja. So usiku wa Friday ndo kesho yake uwe na harusi. Ndio ujue kwako ni mwanzo mpya kimaisha hiyo. Endelea na hiyo testimony.
But namshukuru Mungu saa hii nimepona, ile pain hakuna.
Kwa hivyo hiyo growth ilitoka. Wow. For 18 good years growth ilikuwa kwa tumbo. Tokea akiwa na 12 years. Lakini usiku wa Friday iliyopita, ambapo kesho yake hiyo Jumamosi hapo ndo tunamfunga harusi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akamponya. Ni nini kimeshindikana kwa Mungu? Tunangojea hiyo growth, maana this is a great testimony. Lazima tumtukuze Mungu kwa hiyo. Si kawaida wapendwa. Si kawaida. You called me. You are the one from Nairobi. You are welcome. God bless you. Ona hiyo growth. Iangalie sasa. Mwaiona pale kwa tena. Hiyo ndio growth operation yake usiku baada ya kuota ndoto. Na imekaa kwako kwa miaka mingapi? 18 years. Na Mungu akamtembelea on Friday usiku. Anaota tu nikimfanya operation kwa ndoto. Nataka muone Mungu vile anafanya. Unaweza ukamwamini Mungu kivipi? See, you believe today. This is beyond human understanding. Ni vitu vingine. Yaani hata akili ya mwanadamu haiwezi kufanyika. Wewe unaota ndoto unafanyiwa operation. Alafu ukitoka unaenda unatoa hiyo growth ambayo imekaa for 18 good years. Si tufunguke macho watu wa Kilifi. Tuone Mungu anayefanya mambo haya. Hii hata mimi mwenyewe hata sielewi vitu vingine Mungu akifanya. Nashangaa. Wa? It is beyond human understanding. So sasa hakuna hata pain.
Hakuna pain yoyote.
Na imekuwa ikikusumbua.
For long time ilikuwa imenisumbua sababu ilikuwa ikinishika, nasikia mwili wote naishiwa na nguvu, halafu mara nyingine naweza umwa pia, nikienda hospitali wakipiga ile picha hawaoni kitu. Lakini mimi nikishika huwa nasikia.
Mko tayari kutumikia Mungu? Are you ready to serve God? Na ni vizuri Mungu akusaidie uliipiga picha. Sababu wajua wengine wasingeamini. Wangeona labda ni mpango yake. Lakini vizuri imepigwa picha.
Nilistuka, ndio maana nilipiga picha kwa siku anaelewa ni nini.
Ulishangaa?
Nilishangaa eh.
Wow. Sasa Mungu anaenda, chochote kimejificha kwa maisha yako, Yesu atakitoa. Nataka muamini tu. Just believe there is nothing with God which is possible, impossible. God can do anything in your life. So thank you for that testimony. Wow.